Mume wangu ananijua, watu wote wanajua. Mimi sio kuficha. Ndoa yangu mimi sio ya kuficha ficha. Ndoa yangu ni ya hadharani antuka. Mume wangu sijamuitiaga polisi wala hakuna mtu atakuja kuambia eti mume Vero na mume wake wanatwanga ngumi zinatoka barabarani. Hata tumalizane kule, mimi nakauka juu wangu siachi.
Ndugu mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Hapa tuna habari nyingi sana ambazo tuko nazo, na hapa tuna dada yetu hapa. Hapa ni nchini Marekani. Tuna mambo mengi sana ya kumuuliza. Wanawake wengi wananyanyasa waume zao hapa. Unakuta mwanaume ana neno, ana cha kuongea hapa Marekani, lakini pia mnawapeleka kwenye child support sana. Sasa wewe kama mwanamke unasema kitu gani kwenye channel ya Muteba TV? Karibu sana ili uweze kusikiliza habari hizi katika siku ya leo. Karibu sana. Jambo.
Jambo.
Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Veronique Hassan.
Dada, hapa tuna maswali madogo ya kukuulizia. Swali la kwanza ni kwamba kwa nini wanawake hapa nchini Marekani au wanaume kwa wanawake vurugu ni nyingi sana hapa? Kuna nini?
Yeah, nchini Marekani ndaanza sema kupitia wanawake au wanaume, sio kupitia tu wanawake. Watu wote, vile viumbe viwili vyenye Mungu aliumba wanajikoroga wakifika Marekani. Wanasabu kwenye tumetoka, wanasabu mila na desturi ya kwetu. Wanakuja kujifunza mila na desturi za Marekani. Japo mila na desturi za kwetu na za Marekani ziko tofauti kweli, utofauti na mbali sana.
Utofauti kama upi?
Utofauti kama upi? Kwetu tumekomaa, tunajua kama mwanamke akienda jenga hakuna kubomoa. Na tumekomaa tunajua kama mwanamke ni msaidizi wa mume wake. Lakini hapa wanajua kama mwanamke na mwanaume wako sawa. Na wanajua kama mwanamke na mwanaume wanapaswa wafanye kitu maana vitu sawa sawa. Lakini kwetu tunajua kama mwanamke ni msaidizi, mwanaume ni kichwa cha nyumba.
Umeongea vizuri, lakini wengi wanawake hivyo vyote hawataki. Akifika hapa Marekani wanajipandisha sana. Sasa na wewe unajipandisha nini?
Sio kusema wanajipandisha. Sasa vile tulivisema, na gisi walivisema turu ya kwanza, demai yangu akasema kama inatokana na gisi watu wanaishi na kwenye tumetokea na mapenzi, msingi wa mapenzi ni waje. Juu msingi ndo unajenga nyumba. Haiko tu brick ndo zinajenga, ni msingi. Umejenga nyumba yako aje? Nyumba yako ulianzia msingi gani ulitia? Ulitia beto, ulitia mchanga, ulitia sima, ulitia nini? Maana gisi ulijenga ile msingi na ndo kwa maana watu wako wanabadilika.
Kuna wanawake wengi sana kutoka Afrika wakifika hapa Marekani wanakuwa wanavumisha habari ya child support. Child support ni nini?
Child support kwa wanawake kwanza nadhani nikawashauria haina hata maana. There is nothing in child support. Juu ya nini hamna nothing? Child support inatokana na franga, mshahara wenye mume wako unapokea, inatokana na watoto wenye uko nao. Utaweza kuwa uko na watoto watatu na wanakupatia $300. Ile 300 wakikupa haikusaidii kitu, haitalipa nyumba, haitanunua chakula, haitakusaidia kitu. Bali huku na haribu nani reputation au unaharibu vitisho, manake maisha ya mume wako au ya mtu mwenye mliishi naye mkazaa damu moja. Juu kama mshachangia mtu chumba wala mnachangia mwili damu moja mnaichanga, ile ni kuharibu tu maisha yake. Hakuna hata kitu cha maana mchild support.
Okay, sasa wanawake wengi unakuta wanasema tukiweka pale tunapokea hela nyingi sana. Unakuta hata hawana ukorofi na bwana wake, lakini akifika tu hapa anakuambia wewe jili nikukomeshe na kuweka kwa child support. Unaweza kumwambiaje?
Hakuna ukomeshaji mchild support for real. Mtu mwenye habijui hayabitumikaka ndani wala hayabifuatiliaka ndo atakwambia eti mchild support pana hela nyingi. Hamna hela. Hamna hela wala wasimdanganyi mtu wala ya kusema se mwanamke ana sheria kubwa ndani ya Marekani kuzidia mwanaume, ile ni uongo. Watu wanajidanganya. Sheria ya Marekani inakamata kila mtu. Na mtoto wa miaka 8 ukishaeneza miaka 8 mtoto wa Marekani una sheria yako inakukamata, unaingia ndani ya prison. Sasa hakuna uzuri wa child support wala hakuna kusema atapata hela nyingi. Inatokana, ndawapatia example, Michael ambaye Vestine mke wake si walikuwa Marekani, mke wake amefanya usharati, wamemnyang'anya watoto wakampatia Michael ambaye. Sasa hamna kitu cha child support, hamna sheria aseme huyu ni mkubwa huyu ni mdogo, wala huyu sheria haimkamati huyu haimkamati, ndio hivyo.
Sasa ilikuwa mbele tumesikia sheria za Marekani wanasema kwamba ukishamweka mume wako kwenye child support, lakini sasa hivi wamevunja, wanasema kwamba ukimweka kwenye child support lakini mume wako atajaza watoto kwa tax. Unawaambiaje?
Ile ni nzuri, ile nimeisupport 100%. Kwa maana kila mtu akikuwa na ubaya na mtu anakimbilia kufanya nini? Anakimbilia ku polisi. Ile haina hata maana. So na watu gisi ndani nikawashauria kama nyumba. Nyumba ni watu wawili, hamna wazazi, hamna wapastere, hamna waimbaji, hamna hata mtu mmoja. Nyumba ni watu wawili. Kama nyinyi mmesikilizana, mmeshindwana kusikilizana, hata pasta aje, hata askofu gani aje, hakuna mtu atawasikilizanisha. Bali watu wawili ndio wanasikilizanaga. Unaona nimepotezea wapi? Kwanza msingi, mapenzi yangu likuwa hivi. Msingi nimepotezea wapi na ndalogotea wapi? Ndio hicho. Lakini kwa child support gisi waliitosha, nimekubali 100%. Kama mimi mwanamke vraiment nimesupport 100%.
Ulisha kumweka bwanako?
Mume wangu, ya, mume wangu kwanza sijamtaka hata mume maisha yangu. Namuita ni grand.
Kwa nini sasa na una pete hapa?
Sijamuitaga mume wangu kwa maana ni grand frère wangu. Tukienda hesabu, watu wengi wanasema mapenzi naisha watu wakizaa, mapenzi naisha watu wakifanya ni hapana. Mapenzi haishagi. Inatokana na gisi unakamata mume wako na gisi unamkamata mke wako. Ukimuita baba fulani, ile ni jina ya kila mtu ataanza kumuita baba fulani kwa heshima zako. Mimi mume wangu hajakuaga baba fulani. Mume wangu hajakuaga, mama wangu ni grand frère wangu. Sasa grand frère wangu sitapenda kumtesa. Kama sipendi kutesa grand frère wangu, kwa maana ndaenda kutesa.
Ndugu msikilizaji, kama wewe ni mwanamama huko hapo, unasikia dada hapa anavyozungumza. Swali sasa, usha kumweka kuchaji support mume wako?
Siwezi nikamtia kucharge support hata kuweje.
Kweli?
Wala siwezi nikasema nina account yangu naye ana account yake, yeye asioni zangu wala mimi nisioni zake.
Charge support ni nini?
Child support watu wanasema ni ile ya kusema eti mume na mwanamke hawasikilizani. Alafu sasa mume hasaidii mwanamke kwa ile majukumu ya kushika watoto nini. Sasa mwanamke ndo anasema no, kwa maana hanisaidii, acha nimbebe serikalini nione kama serikali itanisaidia kutosha hata 200 kule ikuwa inanisaidia. Ndo maana ya child support.
Oh, manake kama mwanamume ahudumii watoto, so unampeleka kwenye serikali ili serikali isaidie. Sasa kwa nini Afrika mlikuwa mfanyi hivyo?
No, Afrika hawavifanyi kwa nini, na hawavifanyi juu ya nini? Kwa nini hatutambui? Hatutambui utu ni nini? Wanasema hivi, comment je peux dire en français, mu Kirundi wanapenda kusema, wanasema hivi eti agateka kazi na muntu, droit de l'homme en français ndio kisi wanasema. Sasa sisi wanawake Burundi, Afrika hatujui droit de l'homme ni nini, na ndio maana hababifanyagi. Wanajua droit de l'homme, watu wenye wanajua droit de l'homme, wala mwanaume mwanajua droit de l'homme hawezi kapiga mke wake, hawezi kanyanyasa mke wake. Juu ya nini? Juu anajua droit de l'homme ni nini. Juu kama una utu hautaki mtu akutese, kwa nini utatesa mtoto wa mwenzako? Kama una utu hautaki dadako amtese, kwa nini utatesa mke wako? Kama una utu hautaki kaka yako demai yako amtese, kwa nini unapenda utese mume wako? Ndio hivyo.
Hapo ni kweli sana. Ushakuitia bwana wako polisi?
Hapana, haiwezekani. Kwa maana tundaita polisi kwa bwana wangu.
Una miaka mingapi Marekani?
Nina miaka 10.
Sasa mume wako akiona hii interview na akaona ushakumiitia polisi atafanyaje? Msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama unavyosikia hapa tuna interview na dada yetu anaitwa nani?
Veronica.
Dada yetu hapa tuko naye tunafanya interview, full interview hapa Ohio, na hapa tuna interview kali sana. Asante sana kwa muda wako dada. Una lipi la kuambia sasa wana channel ya Muteba TV?
Okay, mimi cha kuambia watu watazamaji wenye wako wanatuangalia, mimi cha naweza nikawaambia kupitia mume na mke, tukumbuke mahali tulipotoka, tukumbuke kwetu, na kitu kingine tukumbuke kama tukifanya kitu hapa, mimi par example, mimi nikifanya kitu na tukanisha familia mzima, baba, mama, wakaka zangu, watu wote familia, na mume ni vile vile, mtoto wa fulani ameshindikana, mtoto wa fulani amegeukaga hivi. Na sasa tuache kutukanisha mafamilia zetu ili tujenge na watoto zetu, tuangalie future watoto. Iku inafanya nini? Watoto wako wanakuwa nini? Wako wanafadhaika sana, lakini hawatatuambia. Kama sio mtoto mwenye très intelligent, akuye kwambia mama unafanya kitu kibaya hivi na hivi, wala baba unafanya hivi, unamuumiza. Ndio ile watoto wako wanasikia ati mtu amemnyang'anya watoto, mtu amefanya nini. Sio juu ya kupiga tu.
Hiyo hiyo kabisa nilikuwa nimeisahau kwa sababu watu wengi wanapenda wajue hayo maneno. Kwa nini wanyang'anya watoto?
Kunyang'anya watoto sio juu tu umepiga mtoto. Mtoto ananyanyasika mnjia za mingi. Hanyanyasiki tu mkupigwa. Mtoto ananyanyasika mnjia za mingi sana. Aje we mke na mume kila siku mnashwana ndani ya nyumba, pupu pupu, watoto wako pale.
Mko mnabaonesha nini? Hambafundishi kitu. Sasa ewe watoto hawana nguvu za kuwauliza. Wanaenda kule wananungunika. Wakifika shule wananungunika. Wanamuuliza kwa nini unanungunika? Haukukula? Oh, sikulala. Mama na baba wanashona kila siku. Sikufanya hivi, mama na baba wako hivi. Ile yote wataanza tu na kunyang'anya watoto kwa maana responsibility yako hauifanyi. Hatuko tena wa mwalimu. Mwalimu anafundisha mtoto juu ajue. Lakini sisi tunashona shona mnyumba. Ile na government ya Marekani inapaswa kunyang'anya watoto.
Asante sana, tumeweza kufanya interview na dada yetu hapa Veronica hapa Ohio, Cleveland najua ya, kama sijakosea. Hapa tumefanya vitu vya maana sana. Unajua hapa nchini Marekani wakina mama wakina baba wanakuja kujivuruga wakati wanapokuja hapa nchini Marekani. Wengine wanapigia polisi, wengine fujo nyingi sana, mara nyumba bunaharibika. Lakini dada yetu hapa ameweza kufafanua sana maana child support na kwa nini fujo zipo. Tunakushukuru sana.
Na mimi nasema asante, karibu tena ingine siku, kwa maana hiki kipindi vraiment nilikuwa napenda kiendelea, lakini muda wako ni mchache, muda wangu ni mchache. Mimi nawaambia watazamaji, saulika maisha ya hela. Hela hazileti mapenzi, hela hazileti amani, hela hazileti furaha. Utaanza kuwa umelala njaa ila una furaha ndani yako. Utaanza kuwa umekula una furaha ndani yako na hauna hela. Chenawaambia sikilizeni na waume zenu, sikilizeni na watoto wenu, ikaa chini, muunge kitu hiki kimoja. Wanasema oh uchawi, wanasema oh wamenifanya hivi, hakuna aliyekuroga, umejiroga mwenyewe. Tazama msimamo wako, eske mwenzako kama alisimamisha kile kitu amefanya nini? We hauwezi ukashindwa, sisi wote tunaweza, bali nini nitakachofanya ili nibarikiwe?
Kwa kweli si wenyewe tunatamani tungekuwa hata mazingira, sema tunatoka mbali sana. Tunatoka mbali huko lakini tumekuja hapa ni mbali sana. Tulikuwa tunatamani kila mara tunafanya kipindi na wewe kwa sababu ni vitu ambavyo vinaharibisha ndoa ya watu. Watu wanaharibika hapa, wakina mama, wakina baba, watoto. So ndio maana wafanya kazi wengi wanakuwa mwingine anatumika asubuhi, wale ambao wanaelewana asubuhi na usiku, lakini pia vurugu ziko mingi.
No, mwanamke kwanza nikaanza kumwambia hivi, wanawake watazamaji please, tunajua tuko na muda mdogo tuachie hapa, lakini mwanamke we ni kiumbe kidhaifu. Hata ukuwe natumika unaingiza hela 5,000 pa mwezi au 10,000 kwa mwezi, jua kama pako siku itafika tu na katika nguvu. Mume wako ingekuwa vizuri kwanza umsaidie ukingali na nguvu. Juu sasa utakatika nguvu yeye ataendelea. Juu yeye na Biblia inatuambia ni kichwa, hata afanye aje atapiga akili zake kule, atajua ataleta rasio ya mtoto, lakini wewe utakuwa umelala, damu za uzazi zimemwangika, watoto wanalia, kila kitu kitakuwa kiko shida kwako. Sasa jikaze, ubadilike. Asante kuwa kama mimi. Love you guys.
Okay, usisahau kusubscribe, like, comment. Tuambie sasa wa subscribe channel.
Jamani, subscribe. Don't forget to share please. Wa Nigeria wanawaambiaga hivi, share, like and subscribe. Usisahau jamani, nasi tuendelee. Usiendeleshe wa Nigeria wala wa India wala wapi. Nasi sisi Wakongomani tunataka kuendelea. Jisikie huru wapenzi watazamaji, tunawapenda sana.